Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallama tasliman kathira. Kalima hii tutaipa anwani as-sabru ala nisa, kuvumilia juu ya maudhi ya wanawake, kuvumilia juu ya maudhi ya wanawake. Katika kitabu tutasoma kisa hapa kizuri sana, kinapatikana kwenye kitabu Al-Madarik cha Imam Al-Qadhi Iyadh, juzu ya 5 ukurasa wa 289. Anasema rahimahullahu ta'ala, kana li Sheikh Abi Bakr ibn al-Labbat rahimahullahu ta'ala imra'atun salitatan lisani tuudhihi bilisaniha hal taqalat lahu yawman kalaman badhi'a faqala lahu ashabuhu talliqha wa nahnu nuaddi haqqaha. Katika tarjama, kana li Sheikh Abi Bakr ibn al-Labbat, alikuwa Sheikh Abu Bakr ibn al-Labbat anaye imraatun, anaye mwanamke salitatan lisani, alikuwa na ulimi mchafu sana, ulimi mkali sana, mwenye maneno maovu machafu kwa mumewe. Tudhi bilisaniha, imamu yule mwanamke anamuuzi mumewe ambaye alikuwa shekhe mkubwa kwa sababu ya maneno yake machafu. Hata qalat lahu yawma, mpaka yule mwanamke siku moja alimwambia mumewe kalama badhia, maneno maovu machafu sana, mabaya sana. Faqala lahu ashabu, jamaa zake yule shekhe Abu Bakr ibn Labbat, watu wake wakamwambia, talliqha, mpe talaka huyu mkeo, wananu nuaddi haqa, na sisi tutatekeleza haki zake, tutampa atakachotaka, lakini mpe talaka. Faqala Al-Sheikh Abu Bakr ibn Labbat rahimahullah akasema, akhsha in talaqtuha an yabtali biha muslimun, an yubtala biha muslimun, mimi naogopea nikimpa talaka huyu mke atapewa mtihani wa kumuoa mwanamke huyu Muislamu, awe anaudhi, anateswa, anatukanwa kama ninavyotukanwa na huyu mwanamke. Walaalla Allah dafa anni bimuqasatiha balaan adhima, na huenda Allah ananiondoshea mimi kwa sababu ya ususuavu wa mke wangu huyu, Allah ananiondoshea labda balaa kubwa. Walaqad hafidhtuha fi walidiha, na mimi namhifadhi mwanamke, namuacha hivi hivi, simpi talaka, naendelea kuishi naye kwa kumvumilia. Hakika namvumilia mwanamke huyu kwa sababu ya mzazi wake, baba yake. Fa inni khatabtu ila jama'atin faradduni, kwani mimi nilichumbia kwa kundi la watu, kila nilipoenda nilikataliwa kuoa. Wazawajani hu, na baba yake huyu ndiye akaniozesha binti yake huyu. Wakana yafalu ma'iya jamila, na hakika alikuwa baba yake akinifanyia mambo mazuri sana. Afatakunu mukafaatuhu talaqa ibnati, je, kumlipa wema wake alionifanyia kweli ni kumpa talaka binti yake? Al-Imam Al-Sheikh Abu Bakr ibn al-Labbat hivi ndivyo alivyoishi na mkewe. Haya, wanaume wako wapi wanaoweza kuyaishi mambo mazito ya wake zao kwa kuwavumilia kama walivyovumilia wale wema waliotangulia? Tunamwomba Allah Jalla waala atupe subra juu ya wake zetu, na Allah Jalla waala aturuzuku vizazi vilivyokuwa vyema, na aturuzuku pia wake waliokuwa wema. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.